Tume ya huduma kwa walimu imeelezea kufadhaishwa kwake kufuatia ilani ya mgomo iliyotolewa na muungano wa walimu humu nchini KNUT, wakisema kuwa mgomo uliopo kwa hivi sasa sio halali na utakuwa na madhara makubwa hasa kwa wanafunzi wanaojiandaa kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na kidato cha 4. Walimu wanaoshiriki kwenye mgomo pia wameonywa kuwa wanahatarisha kazi zao na kutakiwa kurejea kazini mara moja.
This particular strike that was called yesterday by KNUT is therefore outright illegal, unjustified, and uncalled for, and is unprotected. Number three, the illegality of the strike notwithstanding, the right to strike is not absolute and should not override other rights such as the rights of more than 12 million school-going children to be taught. Number four, the call on teachers to participate in an illegal strike will unnecessarily put their own jobs in jeopardy. As public servants, teachers are aware that they are only answerable to the Teachers Service Commission, who is their employer, as provided for in Article 237 of the Constitution.